Leo KCB Tanzania na Maisha Wellness wameleta elimu kuhusu ugonjwa wa saratani na pia watakuwa wanapima wafanyakazi pamoja na wateja wetu. Kwa hiyo tutakua na program ambayo itakuwa inaangalia wanawake kwa upande wa saratani na pia wanaume kwa upande wa saratani. Programu hiyo itakuwa inaendeshwa hapa ofisini kwetu na wateja wetu wote ambao watakuja leo pamoja na branch zetu zote za Dar es Salaam watakaribishwa kupata vipimo hivyo tukiwa hapa na madaktari na wa facilitators wetu kwa ajili ya kufanya programu hiyo. Kama KCB najua tumeanza na hii ya kufundisha na kuwaelimisha wafanyakazi pamoja na wateja, lakini ninachokumbuka kuwa hata mwaka jana tulikuwa na programu ya kutembelea hospitali ya Ocean Road kwa ajili ya kuwapa vifaa vidogo vidogo wale wagonjwa waliokuwepo kule hospitalini. Kwa hiyo naamini kuwa kwa upande mmoja na kwa kushirikiana na Maisha Wellness tunaweza pia tukaenda mbali zaidi kwa hizo huduma, kwa sababu wao wana support hiyo program na pia watakuwa wanatupa maelekezo zaidi ni wapi tunapoweza kuweza kufanya sponsorship. Ujumbe wetu kwa ajili ya jamii na pia staff wetu kwa ujumla ni kuwa kuangalia afya ni kitu muhimu na tusiogope kwenda kuangalia afya zetu. Hospitali zetu zote karibu za Tanzania zinazo hizo nafasi kwa ajili ya watu kuangalia afya, na huwa inaandaliwa kama sisi KCB katika insurance yetu tunayo kwa ajili ya staff wetu, huwa wanaweza wakapima afya kwa mwaka mara moja, na kama ikitokea kama ni incidents bado huwa tunaweza tukawa support na kuwapa maelekezo zaidi ili waweze kufanya kuweza kupima hizo afya zao.
Kwa majina naitwa Dr. Hasitu Chakachaka, natokea Maisha Wellness, ni Operation Manager. Sisi tunajihusisha sana sana na kutoa elimu ya afya katika maofisini, mitaani pia na mashuleni. Tuna program mbalimbali ambazo huwa tunazifanya. Kama bango letu linavyoonyesha hapa, mojawapo ni kutoa elimu ya afya kuhusiana na magonjwa ya kuambukizwa na sio ya kuambukizwa. Pia tunajihusisha pia na utoaji wa chanjo, mfano kama chanjo ya homa ya ini. Lakini leo tukishirikiana na wenzetu hapa wa KCB pamoja na Strategies, leo tunaendesha zoezi la utoaji wa elimu kuhusiana na saratani. Specifically tumebase kwenye saratani ya shingo ya kizazi, lakini saratani ya ziwa ama titi na saratani ya tezi dume kwa upande wa wanaume. Magonjwa haya matatu tumeyachagua kwa sababu katika nchi yetu inaonekana ndo yana madhara makubwa sana, na statistics zinaonyesha kwamba haya ndo magonjwa makuu matatu yanayosumbua sana, ikianziwa na saratani ya shingo ya kizazi, pia saratani ya ziwa na kwa wanaume sana sana ni hiyo saratani ya tezi dume. Kwa hiyo mwezi mzima wa Oktoba ilikuwa ni mwezi wa uhamasishaji kuhusiana na saratani mbalimbali. Kwa hiyo leo tutakachokifanya hapa, tunatoa elimu. Tumeanza na zoezi la kutoa elimu, lakini pia tutafanya upimaji ambao kitaalamu tunaita screening, ambao ni upimaji wa awali kuweza kugundua kama mtu anakuwa na viashiria vya saratani ama vipi. Ikitokea mtu akakutwa na viashiria hivyo, tutamshauri dhidi akaonane na wataalamu na kufanya vipimo vya zaidi. Umuhimu wa kufanya hili zoezi, cha kwanza kabisa tunajua kansa ni ugonjwa usiotibika endapo ukagundulika katika hatua za mwisho. Na inatokea hivi kwa sababu kwa watu wengi sana wanaenda hospitalini baada ya kupata dalili. Lakini cha kuwaambia tu watu kitu kizuri kwamba ukifanya screening au ukienda kupima mapema ukagundulika mapema, ni inatibika. Mfano kama kansa ya tezi dume inatibika kabisa, na pia hata kansa ya shingo ya kizazi na kansa ya ziwa ukiziwahi mapema, Unaweza ukatibiwa. Lakini endapo ukatokea umechelewa, shida inakuwa ni kubwa, kwa sababu kansa ina tabia ya kutapakaa mwili mzima. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa tu ni mambo ya kuongeza tu, ya kuongeza siku. Kwa hiyo niwahimize tu jamani, japokuwa najua mitaani huko watu najua kwamba kansa ni mtu ugonjwa unakufa nao, lakini kinga ni bora kuliko tiba. Ukifahamu mapema, utafanya matibabu mapema na utaendelea vizuri tu bila shida yoyote. Kwa hiyo ni waase tu kwamba msiogope, na vipimo vyenyewe ni rahisi tu. Hasa kwa wanaume najua kuna uoga, kishaambiwa kuhusiana na swala la tezi dume, kuna ile njia ya zamani ambayo watu wengi wameizoea, kwa watu wanakimbia. Lakini sasa hivi teknolojia ni kubwa, tunafanya tu kutoa damu kama ambavyo tunapima malaria vile. Kwa hiyo naomba mjitokeze tu kwa wingi, wala hata msijali. Na wataalamu wetu wapo vizuri, ukiwa na chochote kupata ushauri mnakaribishwa.